Ukatamalaki katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakubariki kwa jina safi la Yesu tumeomba hata pia na kuamini.
Amen.
Kila mmoja kaseme amen.
Amen. Tunashukuru Bwana, tunakuinua wewe, ni Mungu usiyeshindwa na Mungu unayeshika maagano.
Amen.
Tunakutukuza kwa wema na fadhili zako, kwa umbali ambao umetupeleka. Tunapoabudu ukiwa mahali pale nyumbani, mpendwa, tunaomba ukaungana pamoja na sisi na unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, Jesus, and in you I trust, my life is in your hands. Jesus, you are a miracle working God. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you, God of wonders, Yahweh. We glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you. You are a God, and that is your name. And forever you will be our God. Miracle worker, wonder working God. You never fail, you never change, you do great and mighty things. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you. Who is there like unto you, O God? Lord, at your presence mountains move. The seas are you and friends, Jordan was driven back. You are the same yesterday and today. You do marvelous things. God of Your name, Adonai, you reign, and forever you will be our God, Yahweh.
We bow to
Worship you. You are God and that is your name, and forever you will be our God. Miracle worker, wonder working God. You never fail, you never change, you do great and mighty things. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you, God of wonders, Yahweh. We glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh.
We bow
To worship you. Who is there like unto you, O God? Lord, at your presence mountains move, the sea saw you and fled, Jordan was driven by. You are the same yesterday and today. You do marvelous things. God of wonders, Yahweh. We glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you, God of wonders, Yahweh. We glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you. You are holy, holy, you are holy. Lamb of God, seated at the right hand of the Father. You are holy, holy, you are holy. You are lovely, you are lovely, lovely, you are lovely. Lamb of God, seated at the right hand of the Father. You are lovely, lovely, you are lovely. You are righteous, you are righteous, righteous, you are righteous. Papa, Lamb of God, seated at the right hand of the Father. You are righteous, righteous, you are righteous. You are able, you are able, able, you are able. Papa, Lamb of God, seated at the right hand of the Father. You are able, able, you are able. You are caring, you are caring, Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikufahamu, nikuinue, nikufahamu, nikusujudu, nikuelewe, nikutukuze, nikutukuze. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Nikufahamu, nikufahamu, nikuabudu, nikuabudu, nikuelewe, nikuelewe, nikutukuze, nikutukuze, nikufahamu, nikufahamu, nikuinue, nikuinue, nikufahamu, nikufahamu, nikusujudu, nikusujudu, nikuelewe, nikuelewe, nikuinue, nikuinue. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Nikufahamu, nikufahamu, nikuinamie, nikuinamie, nikuelewe, nikuelewe, nikusujudu, nikusujudu, nikufahamu, nikufahamu, nikuinue, nikuinue, nikuelewe, nikuelewe, nikutukuze, nikutukuze, Mtakatifu, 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 Mtakatifu. Mwambie Bwana ni mtakatifu ukiwa mahali pale nyumbani. Ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine ambaye ametupa uwezo. Yeye ndiye ametupa nguvu na uhai ambao tuko nao mchana wa leo. Yeye ndiye Kulinda watoto wetu wakiwa nyumbani kutokana na majanga ya kila aina. Yeye ndiye Mungu aliye na uwezo wa kutulinda na nguvu za uchawi, ushirikina wa kila aina, kila ngome zinazojiinua kinyume na nguvu za Mungu anaenda kuzirudisha chini tunapomwabudu katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu yeye ni msaada wetu, yeye ndiye tegemeo letu, yeye ndiye nguvu ya nchi yetu, yeye ndiye Mungu mkuu katika pande zote za nchi yetu, yeye ndiye msaada wa karibu. Hatuna wa kufananisha na wewe Bwana. Tunakuheshimu, tunakutukuza ni kwa sababu wewe ni mwema, haushindwi na haufananishi na yote. Uweza wote una wewe Baba yetu, utukufu wote ni wako Mungu wetu. Ni wewe ututiaye nguvu Bwana, ni wewe ututiaye nguvu Mfalme, ni wewe utushindaniaye, ni wewe umetupa afya na kibali, ni wewe umetuondolea makali ya korona. Katika jina la Yesu Kristo tuna kila sababu ya kusema ni asante, tuna kila sababu ya kukuheshimu, tuna kila sababu ya kukuabudu, tuna kila sababu ya kukuinua kwa sababu ya rais wetu, kwa sababu ya majeshi yetu, kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya wazazi wetu, kwa sababu ya watoto wetu, kwa sababu ya elimu ya watoto wetu. Tunakuabudu ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ulinzi wa watoto wetu wakiwa manyumbani, tunakuabudu kwa sababu unaenda kuwalinda, unaenda kuwaokoa na majanga, unaenda kuwaokoa na mishale ya adui, unaenda kuokoa nchi yetu kutokana na majanga ya korona. Jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu wewe ni mwema. Hatuna wa kulinganisha na wewe, hatuna Mungu mwingine kando yako Bwana. Tunasema ni asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunasema ni asante ni kwa sababu wewe ni mkuu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante ni kwa sababu haushindwi. Asante ni kwa sababu haupungukiwi na chochote. Heshima, mamlaka ni zako Bwana. Glory and honor belongs to you, our King. You deserve all the praise, our Master. We bless your holy name, our Father. We honor you, our King. All has taken your hands, our Father. For us to be alive today, our Master, it has taken your hand, our Master. We bless your holy name. We honor you, our King. You are lovely, our Father. You are caring, Jehovah. We are not able without you. Without you, our lives are empty, our King. We bless your holy name. Take all the glory. It belongs to you, our Master. It belongs to you, our King. It belongs to you, our Father. We bless your holy name. We honor you, our Father. Ora basanda baganda. Rika bayando robozaya. Rimba rababoshanda ramayando. Rika baganda rababuna. We bless your holy name. We lift your name on high, our Father. This is our devotion, King. Our lives to you, my Master, even in the name of Jesus. Rika boshande, reba rababozaya, Rika mayando roboboy, reba rababashande rebabozaya, Rika mayanda rababuna. Rebashanda rabaganda, Rika barababozaya, Reba rababayande rebabai, Reba rababoshandara babai, Remborobozaya, Remayanda rababai, Reba rababozeketa rababosha, Rika mayara bagandara, Rekaragaraboza, Reka magarababoya, Rimbarababoshandere bai, Rimbarabozaya. We bring every stronghold of the enemy, every evil plan of the enemy. We down in the name of Jesus. Every ill plan from the enemy against our country, we bring it down in the name of Jesus. Every demonic laughter, we bring it down in the name of Jesus. Every evil from the Illuminatis, we bring it down in the name of Jesus. Every plan of sorcery, every witchcraft plans, we bring it down in the name of Jesus. We speak victory over your people. We speak peace over our nation. Even in the mighty name of Jesus, we are blessed of God. We are blessed of God. We are blessed of God. Our nation is blessed. Even in the name of Jesus. Our kids are blessed. Even in the name of Jesus. Our leaders are blessed. Even in the name of Jesus. We worship you, our Father. We love you for victory that you are going to grant us. Even in the name of Jesus. We worship you, our Master. We love you, our King. No demon has power over our nation. No witchcraft has power over our nation. No sickness has power over our nation. We are blessed of God. Kenya is blessed. Kenya belongs to Jesus. Even in the mighty name of Jesus. Churches belong to Jesus. Thank you for restoration of churches. We worship you, our God. Thank you for restoration of churches. Thank you for restoration of our businesses. Thank you for restoration of our churches. In the name of Jesus, we worship you, our God. As you restore us, we worship you, our King. As you restore Churches, we worship you, our God.
For choosing me this morning to be your servant, to glorify
Even in the name of Jesus. Rika baganda rababoria, Reba rababoshanda rababoria, Rimba rababozaya, Reka mayanda baganda, Reka baganda rababoshanda, Rimba rababozaya, Embro shaya rababoria, Rimba ya rababoza, Reka mashanda rababoza, Rimba yando rabozaya.
Lord, I worship you this morning. Lord, I glorify your holy name this morning.
We bless you, our God. We worship you, our King.
You are so good to us, oh God.
Even in the name of Jesus. Rika mayande rebabozaya, Reba rababoshanda rababoria, Reba rababoshaya rababoria, Reba ya rababoshaya baboria, Reba shara baboria rabora.
You are so faithful, my Redeemer. Receive all the glory, God. Receive all the praise morning. Oh, my heart thirsts after you, Jesus. My heart hungers after you, Jesus.
Rika mayande rebabozaya,
Abundant for the waters, so my heart longeth after thee.
Remayande rebabosa, Rika mashanda rababozaya.
So my soul longeth after thee, Jesus.
Thank you for restoration of our churches.
For you alone are my heart desire.
Thank you for restoration of our businesses.
You alone are my soul desire.
Thank you for restoration of everything that concerneth us, our God. Even in the mighty name of Jesus, we worship you, our Master.
Love to worship you. I love to bless your name.
We worship you, our God.
Let your living waters from my soul this morning.
We worship you, our King.
Let your Holy Spirit come and take control in my life, this situation in my life.
Even in the name of Jesus. Take control over everything in our nation.
Oh my care.
Take control of our kids, my Father.
Jesus, take control in your body this morning.
In the holy name of Master. Take control in the name of Jesus.
Take control in your body, Jesus.
Protect our kids from all the enemy, even in the name of Jesus.
Take control in our churches, Jesus. Take control this morning.
We invite you in this place, Master.
We need you, Jesus.
Holy Spirit, take control as we honor, as we lift your name on high.
We need you like never before, Jesus. We need you like never before.
We bless you, honor you.
Arise and shine. Arise and shine, Jesus.
Jesus. Even in the name of Jesus.
Arise and fight for the church.
Even in the name of Jesus.
Arise, Jesus.
In the name of Jesus.
Arise, dear King of all the glory.
We bless your holy name, Master. Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted.
Jesus' name.
Hosanna, Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted. Hosanna, Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted. Hosanna, Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted. Hosanna, Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted. Hosanna, Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted. Hosanna, Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted. Oh, amen. Let the Lord of our salvation be exalted in all ways.
Yes, Lord, be exalted in our nation, oh God. Exalted in Kenya, dear King of all the glory.
Blessed be the Lord of salvation.
Be exalted in our nation, Kenya, dear Lord.
The Lord of our salvation. The Lord of our salvation is you, Jesus.
Be exalted in our homes, dear Lord.
The living water is you, Jesus.
The Lord of salvation, be exalted in our nation.
We bless you, Master. We have every reason to thank you.
Save our nation, our Savior.
We have every reason to honor you. We have every reason to thank you, our God.
Save this nation, O King of all the glory.
Because the far we have gone, all has taken your hand, our Master.
Oh Lord, we pray that you may heal our nation, oh God.
We bless you.
Heal our nation, my God. We repent the sins of this nation.
Take all the glory that belongs to you. As you restore our churches, our Master, we bless you.
We repent the sins of our political leaders. We repent the sins of our spiritual leaders.
We honor you, our God, the Lord of our salvation.
We repent the sins of the whole nation, oh God.
Be exalted, my Father. Be exalted, our God, because you are caring, because you are loving, because without you we are not able, our Master.
Take control, oh God. The God of nations, the God of nations, take control in Kenya. The God of all nations, the God of all nations, take control in our nation, Kenya.
We bless you and we honor you, our King. Take all the glory that belongs to you. It belongs to you, our God.
Be exalted in our nation, Kenya.
It belongs to you, our Master.
Be magnified in our nation, Kenya.
It belongs to you, our God.
Be magnified, O King of all the glory.
We bless you and we honor you. We bless you, we honor you.
Na ijulikane kuna Mungu Kenya, na ijulikane kuna Mungu ambaye anaabudiwa katika nchi ya Kenya, katika jina la Yesu.
We join the 24 elders, Master, declaring how holy you are, declaring that you love your King, declaring that you are righteous over our life, even in the name of Jesus.
Chukua shukrani katika nchi yetu, Mfalme wa ajabu.
We bless you, our Master.
Oh, reign in our nation.
We bless you, our King. We honor you, our Father.
Reign, King of all the glory.
Thank you for good health of each and every one of us.
Reign, King of all the glory.
We worship you and we honor you.
In our nation, Kenya, we love you, Jesus.
We worship you and we honor you.
We worship you.
Thank you for the health of our leaders.
King of kings and Lord of lords.
We worship you, our Master, because you care for us.
King of kings and Lord of lords. Take control in our nation.
Thank you, my Father, for stability of our families, even in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
We worship you and we honor you.
Our children are in your hands. We hide them under the shadow of the wing.
We worship you and we bless you, because you are a caring Master.
We cover them with the blood of Jesus.
We have refuge in you.
Oh, Jesus Christ. We declare that in this darkness they shall shine.
You are our refuge, Master. We bless you and we honor you for that.
They shall shine in the darkness of God.
Even in the name of Jesus. Even in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ.
Even in the name of Jesus. Even in the name of Jesus.
Oh, Redeemer Savior, I declare Kenya is gonna shine in this period of darkness in all the world.
Our nation will go back to normal. Your hand being upon us, our Master. Our churches will go back to normal.
In the name of Jesus.
Your hand being upon us.
The world is full of darkness, Jesus.
Because the enemy has no power over the churches.
But we believe, my God, that you are the light of the world.
The enemy has no power over the churches.
You are the light of the world.
The enemy has no power over the churches.
And you live in us.
The enemy has no power over the churches.
You dwell in our hearts. And we shall shine.
The enemy has no power over our families.
We shall shine in this season.
The enemy has no power over our nation.
We shall shine.
We are blessed of God. We are blessed of God.
We shall shine in this dispensation of darkness all over the world.
We are blessed of God. We are blessed of God. Even in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
We bless you and we honor you, O God.
We worship you and we honor you. Thank you for choosing us, oh God.
Even in the name of Jesus. Thank you because you are caring.
Thank you for choosing us, Jesus.
And thank you because you are loving.
We are a chosen generation.
We love you and we honor you.
We are a chosen generation.
Even in the name of Jesus.
We are a royal priesthood.
We bless you and we worship you, O God.
And we shall tell the gospel all over the world in the name of Jesus.
We are more than in the name of Jesus.
Because we have the power of the Holy Ghost in us.
We are sending your word to the east. We are sending your word to the west.
In the name of Jesus. Your power dwell in us, oh God.
We are sending your word to the north.
In the mighty name of Jesus.
We are sending your word to the south, our Father.
Strengthen us, oh God.
Take control of our nation.
Strengthen us, O King of all the glory. Let the power of the Holy Ghost work in us in the mighty name of Jesus.
Take control of our nation. Take your control of our nation, my Father. Reign over our nation in the name of Jesus.
Like the day of Pentecost, fire fall on us this morning.
Reign over our nation in the name of Jesus. Reign over 47 counties in the name of Jesus.
Like the day of Pentecost, rain on us this morning.
Reign over 47 counties in the name of Jesus.
Like the day of Pentecost, Holy Spirit, rain on us this morning.
Reign over our constituencies, our Father. In the mighty name of Jesus. Even in the counties, our Master. Reign in the name of Jesus. Because you are righteous. You are a loving King. We are not able without you. Take control of our nation. Take control of our villages. Take control of our businesses, our Father. Even in the name of Jesus. Thank you because your hand is upon us. Your hand is upon the church. Your hand is upon our nation, upon our leaders, upon our pastors, my Father, upon our bishops, even in the name of Jesus.
You are the God who reigns forever.
We bless you, we worship.
You are the God of miracles.
Bless you, we worship you. We bless you and we worship you.
Miracle worker, we worship you.
We bless you and we worship you.
Lord of all the glory, we honor you.
We bless you and we worship you.
We bless your holy name.
Even in the name of Jesus.
Oh, how we exalt you this morning.
Amen.
Oh, how we bless your name this morning.
Amen. Tunaamini unabarikiwa ukiwa mahali pale nyumbani mpendwa, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Blessed be thy holy name, O God. In the name of Jesus.
Tunapomwabudu nguvu zake zinashuka na anatupatia ushindi, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, hashindwi kamwe wala hafananishwi na mwanadamu yeyote.
Thank you, King of the I bless your name. I exalt your holy name.
Tunapomwabudu anatumalizia majanga, tunapomwabudu anatumalizia magonjwa, tunapomwabudu anatupea nguvu.
I honor your holy name, mighty Jesus. I bless your holy name, King of all. In the mighty name of Jesus.
Ni kwa sababu yeye ndiye msaada wetu.
In the mighty name of Jesus.
Tunaenda kumwimbia wimbo huu ambao unasema ninamjua, ni kwa sababu yeye ndiye tegemeo letu na msaada wetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of all the glory.
Bila nguvu zake hatuwezi lolote, bila uwezo wake hatuwezi lolote.
You are worthy, Jesus. You are worthy, King of all the glory.
Yeye ndiye ametupa uwezo, yeye ndiye ametupa uhai, yeye ndiye ana nguvu ya kuinua viongozi wetu.
Blessed we exalt you, Jesus. We honor your holy name, O God.
Hakuna serikali yoyote ya nchi hii ina nguvu kinyume na nguvu za Mungu, ina nguvu kinyume na kanisa.
The mighty name of Jesus. Oh,
Mungu wetu ana uwezo. Kama aliigawa bahari ya Shamu, ana nguvu ya kutumalizia majanga.
Thank you, Jesus, for your kindness.
Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Thank you for your loving kindness, oh God.
Tunakushukuru Baba, tunakuinua, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Thank you for your great compassion over our lives, oh God.
Tunakuinua, tunakutukuza, ni kwa sababu wewe ni mwema na haushindwi kamwe, Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for your great compassion over us, dear King of all the glory. Thank you for your loving kindness, which is better than life this morning. Thank you, Jesus. Thank you, King of all the glory. Thank you for the salvation in our hearts this morning. We worship you, O God.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni
Aliyenikomboa, aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu.
Aliyenikomboa, aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu.
Yeye aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua,
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua,
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Mimi nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Mimi nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, nani wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, nani wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Mimi nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Mimi nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Tuimbe zote.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, nani wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, nani wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, nani wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Mimi nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Ninamjua, nani wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, yeye wangu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Amen, amen. Ninaamini ni ya baraka, unazidi kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunaenda kuingia kwa kipindi kingine ambacho ni kizuri, tunaenda kusikia neno la Bwana, lakini kabla tusikie neno, nitamkaribisha mke wangu atuongoze kwa maombi, alafu tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kaa mahali pale na utabarikiwa katika jina la Yesu.
Let us bow our heads and pray.
Amen.
Thank you, Jesus, for your faithfulness.
Amen.
Thank you, Father, for the far that you have taken us, oh God.
Amen.
Thank you for the session of worship and praise, oh God.
Oh yes.
We have seen you in our midst this morning, oh God.
Amen.
We have experienced your presence in our midst, oh God. And we give you glory and honor, dear Father.
Amen. Amen.
As we prepare to listen to your word this morning, we pray, dear Lord and dear Father, That we are going to hear your word and keep it in our hearts, oh God, that it may be a blessing in our lives, O King of all the glory.
Amen.
We thank you for the table that is being prepared for us this morning.
Amen.
In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Amen. Tunakushukuru Bwana, asante kwa maombi. Bwana ambariki katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu na uaminifu wake umedhihirika maishani mwangu. Ninaamini unazidi kubarikiwa mpendwa, ukiwa mahali pale nyumbani, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Tumefika wakati mwingine wa kusikia neno la Mungu ili ukaweza kubarikiwa ukiwa mahali pale, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Leo ninataka nikuletee neno ambalo liko na kichwa cha ujumbe kinachosema Overcoming Tremendous Obstacles. Overcoming tremendous obstacle, ama kushinda vizuizi vikubwa. Wakati huu ambao tuko, tuna vitu ambavyo vinaonekana kana kwamba ni vizuizi vikubwa. Korona ikiwa ni kizuizi kimoja, kufungwa kwa makanisa kukiwa ni kizuizi kingine, kufungwa kwa mabiashara na mipaka ya nchi yetu ikiwa ni kizuizi kingine, lakini ninataka nikupatie njia za kushinda vizuizi vile katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Katika Biblia tunapoanza katika Genesis, tuanzie historia ya Adamu mpaka kufika Revelation, tuone mtu ambaye anaitwa John the Revelator. Biblia nzima imejaa hadithi ambazo zinatupatia ushindi, hadithi za watu ambao walipitia ugumu, wakapitia kwa hali gumu kama hii ambayo tuko ndani yake, lakini wakatokea wakiwa na ushindi. Ni kwa sababu Mungu ako pamoja na alikuwa pamoja na wao. Biblia nzima imejaa hadithi ambazo ni hadithi tofauti za watu waliopitia hali ya ugumu na wakatoka wakiwa washindi. Leo tunaona kana kwamba tunapitia ugumu, lakini hakuna kitu tofauti. Hata intrigues ambazo unaona serikali yetu inaweka hazijaanza saa hizi. Maserikali ya kitambo, kuanzia kitabu cha kwanza Genesis, ukiona kina Firauni na wengine walikuwa wanainukia kanisa, walikuwa wanainukia makanisa na waokovu. Kwa hivyo mambo haya hayajaanza saa hizi, ugumu haujaanza saa hizi, ulianza kitambo. Lakini tunapomtumaini Mungu, tunapofuata njia za Mungu, anaenda kutupatia ushindi kama vile alivyowapatia ushindi wale. Hakuna changamoto ambayo inaweza simama barabara zetu. Ninaenda kukupatia principles nne ambazo ni nzuri, four incredible principles ambazo zitakupatia impact kwa maisha yako. Tukiangalia maisha ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Musa. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na tunaenda kuona kanuni nne ambazo Musa alizifuata na zinaenda kutupatia ushindi mchana wa leo. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiangalia historia ya Musa, yeye alikuwa ni mtu ambaye alipitia ugumu mwingi, lakini alijipatia nguvu katika Mungu wake. Ni kwa sababu ninapokupatia hadithi hizi mpendwa, ninakuhakikishia zinaenda kukuinspire, zinaenda kukupatia nguvu, na hauna sababu yoyote ya kugive up, hauna sababu yoyote ya kusema nimekata roho, sasa sisikii kuendelea. Ni kwa sababu Mungu wako pamoja na sisi. Ninataka nikupatie kanuni ya kwanza ambayo inasema your past was designed by God. Maisha yako ya hapo nyuma yalikuwa yamepangwa na Mungu. Unaweza angalia ufikirie ya kwamba wewe ulichaguliwa uwe mtu wa kuanguka, uwe failure kwa maisha yako. Ni kwa sababu umepitia ugumu, ukapitia mambo ambayo yanaonekana hayastahili, ukatiwa mimba ya mapema, ukaona maisha haya hayastahili, ukafukuzwa shuleni, ukafanywa mambo na wanadamu, ukaona kana kwamba wewe hauwezi kuwa kitu. Ninataka nikuonyeshe maisha ya Musa tukianzia katika kitabu cha Revelation. Wakati wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya Kanani, Jacob alipokuwa katika nchi ya Kanani, kukawa na njaa kubwa katika nchi ile. Tunaanzia hadithi mahali pale, tunaona wakati njaa iliwasukuma, Mungu akatayarisha Yusufu akampeleka katika nchi ya Egypt. Wakati alimpeleka katika nchi ya Egypt, kukawa na njaa kubwa katika mji wa nchi ya Kanani, akaita ndugu zake na baba zake, wakaingia katika nchi ya Egypt wakiwa watu 70. Walipoingia wakiwa watu 70, wakaanza kuongezeka na wakaanza kuzaana. Walipozaana zaidi, Firauni akaangalia akaona watu hao walikuja wakiwa wachache na sasa wanaanza kuzaana zaidi. Vile wanavyozaana watabadilisha nchi hii na itakuwa ni nchi yao.
Kukazaliwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Moses wakati ule. Hebu angalia wakati Firauni aliona hao watu watazaana, wamekuwa watu wengi na wameanza kuwa wanapaa kila mahali. Sasa lazima tufanye jambo. Akatoa amri akasema watoto wote wa kiume wanapozaliwa waanze kuuawa. Wakaita wale watu ambao wake wale wa kuzalisha. Walipoita wakunga wote wakawaambia, sasa kile mtakachofanya wakati mwanamke mmoja yeyote wa Israeli atazaa na muone mtoto yule ni wa kiume, mumalize hapo hapo. Lakini wana wa Israeli wakaendelea kuzaana. Wakunga wakasema watu hawa si wa kawaida, tunapowakaribia tunakuta wamezaa tayari. Sasa akaamrisha, kwa sababu munaona wanazaa na hamuwakatazi, ninaenda kuua watoto wote. Akaamrisha vijana wote waliokuwa umri wa miaka 2 ambao walikuwa wamezaliwa wakati alitoa amri ile waanze kuuawa. Walipoanza kuuawa, hapo ndipo tunaona maisha ya Moses yanaanza. Wakati Moses alianza maisha yake mahali pale, kukawa kunataka kuuanwa. Mama yake akatengeneza kikapu kizuri, akajua mtoto wangu sitampeana kwa mauti. Wengine wakaambiwa wawekwe katika mto wa Yordani ili waweze kuzama mahali pale, lakini yule mama kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu, akaanza kutengeneza kikapu kizuri, akamchukua Moses akampeleka mahali ambapo dota ya Firauni alikuwa anaogea, akamuachilia. Wakati alimuachilia, Mungu alikuwa na makusudi mema na Moses. Wakati alimpeleka yule dota wa Firauni, yeye hakuwa na uwezo wa kuua watoto, lakini walikuwa wanaamrisha wengine waue watoto. Alipomchukua akampeleka kwake, alafu mama wa Moses akaitwa, akaanza kumtunza mwana wake. Hebu angalia, wakati Mungu ana makusudi na maisha yako, yeye hupitia njia yoyote ili aweze kukutengenezea mambo yako. Lakini watoto wengine wote waliuawa, huyu alikuwa ni mtoto wa kipekee. Ijapokuwa watoto wengine wameuawa, Mungu alikusudia mambo hayo yote yatendeke, ni kwa sababu alikuwa na makusudi na Moses. Moses akakuwa katika nyumba ya Firauni, akapewa elimu nzuri katika nchi ya Egypt. Hebu kuangalia vile Biblia inasema katika Acts 7 and verse 22 inasema, and Moses was learned in all the wisdom of Egyptians and was mighty in words and in deeds. And when he was full 40 years old, it came into his heart to visit his brethren, the children of Israel. Wakati Moses alifikisha miaka 40, ijapokuwa aliweza kukulia kwa nyumba ya Firauni, akaona mimi sistahili kukaa hapa, hapa si hapo Mungu aliniitia. Akaenda kuangalia ndugu zake wakiteswa kule nje, wakati wanakanda nyasi na miguu na matope, akawatembelea, akakuta Mwegyptian mmoja anagombanisha mwingine Muisraeli, akaweza kumuua. Alipomuua siku ya pili akakutana na mwingine ambao wanagombana, ndugu wawili kutoka Israeli, akawaambia, kwa nini mnagombana na nyinyi ni mandugu? Wala wakamwambia, unataka kutuua kama vile uliua yule mwingine ambaye ni Muhibrania. Moses kutoka hapo akaingiza uoga, akaondoka, akapotea. Ni kwa sababu alijua sasa jambo hili limejulikana na nitaweza kufungwa. Hebu tunaweza gawa maisha ya Moses kwa mara tatu. Maisha ya Moses imegawa kwa sababu alikufa akiwa na miaka 120. Maisha yake tunaweza igawa mara tatu. Mara ya kwanza tunaweza igawa 40 ya kwanza ilikuwa ako katika nyumba ya Firauni. He was being trained in Pharaoh's campus how to become somebody. Miaka 40 yake ya kwanza alikuwa under training ya kuwa mtu. 40 ya pili tunaweza igawa na tuiweke namna hii. He was in backyard of the wilderness thinking he is a nobody. Miaka 40 hii ya pili alikaa jangwani akifikiria yeye si mtu, na miaka hii ingine 40 ya tatu God took him from there to prove to him that he is somebody. Hebu angalia Moses, kama angeweka maisha yake na aseme maisha yangu ya kule nyuma imekuwa ni maisha pweke, imekuwa ni maisha bure, hangekuwa mtu. Mungu anaweza tumia hiyo hali yako. Haijalishi umetenda dhambi kiwango kipi, haijalishi umefanya makosa kiwango kipi, Mungu ni mwaminifu, haangalii maisha yako ambayo imepita. Unaweza jidharau ni kwa sababu umetenda maovu, unaweza jidharau ni kwa sababu ulilelewa kwa kijiji ambacho kina umaskini, unaweza jidharau ni kwa sababu umepitia ugumu, lakini Mungu anaweza tumia your past ili aweze kumold maisha yako na akupatie destiny, atengeneze destiny yako, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Biblia iko wazi inasema wakati Yesu alikuja hapa duniani, alikuja ili aweze kutukomboa kutokana na dhambi, ili Uanze maisha mengine mapya, na hakuna hukumu kwa yeyote atakayemwamini Kristo tena. Utakapomwamini Kristo atakufanyia maisha yako kuwa mapya, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo ni vizuri umrudie Bwana, uache kuangalia maisha yako ya kitambo. Maisha yako ya kitambo ilikuwa ni experience Mungu alikuwa anakupatia, ili wakati utakuwa na ushindi, when you become victor over that situation, God will use you as an ambassador to bring others out of such kind of situation. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Hiyo ndoa yako ilikusumbua wakati ulikuwa unaanza, usifikirie ilikuwa ya kukumaliza, ilikuwa Mungu kukuchonga ili uweze kuwa kitu. Watu wengine wanapopitia ugumu kama huo, unaweza waambia kunaendaga namna hii, hapo si mwisho wako, hapo si mwisho wako. Tunapitia ugumu wa aina ile ili tuweze kuleta wengine na tuwatoe kwa shida, ni kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Nikikusomea katika kitabu cha 2 Corinthians 1:3-5 utaona Biblia iko wazi wapendwa, wewe haufai kumalizwa na past yako, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu na yeye ndiye ametazamia mambo yale. Sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 1 3-5 inasema, "Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort, who comforted us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God." Hata kama tunapitia ugumu wa aina hii mpendwa, verse 5 inasema, "For as the suffering of Christ abound in us, so our consolation also abounded by Christ." Kristo mwenyewe alipitia ugumu na ili aweze kutupatia ushindi, na akiwa amekaa katika mkono wa kuume wa Baba anasema, nilipitia katika hali hiyo, nilishinda dunia, hata nyinyi mnaenda kuishinda. Kwa hivyo mambo yote ambayo umeipitia katika maisha yako ya huko nyuma, hayo mambo hayafai kukurudisha chini. Mungu ana makusudi, aliyafanya hivyo ili aweze kukuinua. Kwa hivyo maisha yako, your life, you are not defined by what you did, you are defined by who you are in Jesus Christ. Wewe haudefiniwi na kile ambacho ulikuwa, lakini wewe maisha yako yanaangaliwa kulingana na kile wewe ulicho ndani ya Yesu Kristo. Moses was a murderer. Musa tungemwangalia alikuwa ni muuaji. Kwa hivyo angekaa akisema mimi ni muuaji na sioni kana kwamba maisha yangu yanaweza endelea kutoka hapa. Kwa hivyo akijidharau na ajichukie. Tukiangalia principle number 2 ama point number 2 inasema your purpose was defined by God. Your purpose was defined by God. Makusudi ama madhumuni yako yalifafanuliwa na Mungu. Yeye ndiye ajuae vile ambavyo anaweza kukutengeneza, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Moses alipoua mtu, miaka 40 ilipofika, akaenda kwa anko yake ama kwa father in law ambaye ni Jethro, akakaa kule analisha kondoo, akiwa mtu wa kulisha kondoo. Hebu angalia, huyu mtu alijidharau kwa sababu ya past, maisha yake ya huko nyuma, akajidharau sana, akaona mimi siwezi kuwa kitu, kama already nimemuua mtu na nikalelewa kwa nyumba ambayo si yetu, sasa mambo yangu yote yameisha. Akaanza kwenda kuwa mchungaji wa kondoo, mtu ambaye alikuwa na ma PhD zake, amesomea katika vyuo vikuu vya Egypt. Egypt kitambo ilikuwa ni kama ndio Amerika ya sasa, ndio walikuwa superpower katika dunia. Sasa hebu angalia, jamaa amesomea katika sehemu zile, lakini anaanza kujidharau. Amekuwa mchungaji wa kondoo, mtu ambaye anafaa kuwa anafanya mambo makubwa, ambaye angekuwa injinia wa aina fulani, amekuwa sasa ni mchungaji wa kondoo akiwa katika sehemu zile. Ndiposa ninakwambia point number 2 inasema your purpose was defined by God, madhumuni yako yalifafanuliwa na Mungu. Akawa katika sehemu ile. Hebu angalia katika kitabu cha Exodus 3, Exodus chapter 3 kuanzia verse 1 mpaka 21 inapeana hadithi ya Musa akiwa kichakani katika mlima yule wa Olives, akiwa anachunga mbuzi mahali pale. Mungu akiteketei Musa akasema wacha nione jambo hili ambalo linaendelea. Wakati alikaribia, Mungu akamwambia mahali ambapo umesimama ni patakatifu, toa viatu vyako. Wakati Musa alikaribia, Mungu akamwambia sasa ninataka niweze kuendeshana pamoja na wewe, ni kwa sababu ninataka nikutumie, nikutume.
Egypt mahali ulitoka, uende ukomboe watu wana wangu kutoka nchi ya utumwa. Musa akaanza kusema, akaanza kupeana excuse. Wakati unaangalia maisha yako ya huko nyuma, mpendwa, unaanza kupeana excuse, unasema mimi siwezi succeed, mimi siwezi fanya jambo fulani. Musa akaanza kupeana vikwazo, akasema mimi kweli ninaweza enda, nikienda nitasema ni nani amenituma? Mungu akazidi kumpatia nguvu, akamuuliza umeshika nini mkononi? Musa kwa sababu ya doubt ambazo alikuwa nazo akasema nimeshika kijiti. Mungu akamwambia angusha kijiti hicho. Alipoangusha kijiti kile, mpendwa, kikawa nyoka. Musa akatoroka kutoka kwa ile nyoka kwa sababu aliona hajawahi ona jambo kama hii. Alipokimbia kutoka kwa ile nyoka, Mungu akamwambia ni ishara ninazotaka kukuonyesha wewe umejichukia kwa miaka 40, unaona kana kwamba wewe si mtu. Kwa hivyo ninataka nikutumie upya na ndiposa ninaonyesha nguvu zangu. Akamwambia shika nyoka ile kutoka kwa mkia na itaweza kurudi kuwa kijiti. Alipoishika ikawa kijiti, lakini kwa sababu maisha yake ya huko nyuma ilikuwa imemuingia, akaanza kukataa, akasema na sasa nitakapoenda kwa Firauni nitamwambia mambo gani ambayo ninastahili kufanya? Akaambiwa kwa sababu una doubt nyingi, akaambiwa ingiza mkono wako mahali hapa ndani. Alipoingiza mkono wake akaambiwa toa. Alipoutoa ukawa mweupe kwa sababu ya ukoma. Akaambiwa hebu urudishe tena mara ya pili. Alipourudisha mara ya pili ukawa umeng'ara kabisa. Mungu alikuwa anataka kumjenga ili aende akomboe wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya maisha yake ya past alionyeshana kana kwamba hawezi fanya jambo lolote. Wakati Mungu alimtumia Musa akaendelea kupeana vikwazo. Hakuwa amejikomboa kutoka kwa maisha yake ya huko nyuma, lakini Mungu alikuwa na makusudi mema na maisha yake. Akamuita akamwambia, mimi sina uwezo wa sauti. Musa akaanza kupeana vikwazo zaidi, sina uwezo wa kuongea. Mungu akamwambia, sasa kwa sababu ninaona wewe umekuwa mtu msumbufu, nitakupatia ndugu yako ambaye ni Aaron, mtaenda pamoja na yeye. Mungu alijua kuna nguvu katika ndani ya Moses, ni kwa sababu alimuandaa kutoka utotoni, akajua kuna nguvu ya kwenda kukomboa wana wa Israeli ndani yake. Akamwambia sasa nitakupatia support, nitakupatia ndugu yako ambaye atakuwa anaongea kwa niaba yako. Kwa hivyo haustahili kupeana vikwazo vyovyote. Mungu ana makusudi mema na wewe. Saa hizi watoto wetu wakati wanasoma shuleni, teenagers wengi ambao tuko nao, wakati wanaenda shuleni hawafanyi chochote. Ni kwa sababu gani? Wao wameweka maisha, hawana makusudi ya kuwa shuleni, hawajui purpose yao ya kuwa shuleni. Kwa hivyo kile kitu wanafanya, wengine wako shuleni kwa sababu ya makusudi ya mama zao. 25% wako shuleni kwa sababu ya makusudi ya mama zao. 25% hawajui wanastahili kufanya nini, wako kule kwa sababu ya kusukumiwa. 30% inasema ni doublers, watu ambao hawayuko concerned kwa chochote, na 20% ndio wanaanza kufikiria vile wanastahili kufanya, wanaanza kuona mwangaza, wanaona kwa uhakika tukisoma tunaweza enda mbele. Hii haiyuko kwa watoto wetu tu, kuna watu wazima ambao hawajui makusudi yao, kuna watu wazima ambao wako kule nyumbani na hawajui wameitiwa nini. Mpendo, utakapoanza kumuuliza Mungu una makusudi gani na maisha yangu, hautapitia ugumu uanze kuuliza why am I going through this. Utaanza kuuliza what do you want me to do my master? Ni kwa sababu wakati Mungu anakupitishia kwa kila njia, yeye anakutengeneza, anakuwa akikutengeneza ukuwe mtu. Kwa hivyo hauna sababu ya kusema wewe haujui upitie njia gani. Hata watoto wetu mkiwa shuleni, uliza wazazi na walimu, mnataka tusome tuwe nini ama tupitie njia gani? Wakati utamuuliza Mungu pia unataka kuwa nini, ataanza kukupatia direction, ataanza kukupatia direction. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haufai kuquit maishani, ni kwa sababu Mungu ana makusudi mema na maisha yako, na yeye atakupeleka mbali. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekusudia kile ambacho unapitia mchana wa leo na mahali ambapo uko. Kwa hivyo Moses kuwa kwa Jethro ilikuwa ni makusudi ya Mungu ili aweze kumwandaa kwa sababu ya kuwakomboa wana wa Israeli. Principle number 3 inasema your problems were determined by God. Shida zile ambazo unapitia ziliamuliwa na Mungu.
Amen.
Exodus 5. Ukiangalia mahali hapa sasa, Mungu anamuita, anamwambia tumeongeleshana na wewe, sasa ni wakati wako wa kutoka, enda ukaface Firauni na umwambie let my people go. Hebu angalia huyu Firauni ambaye ni mfalme. Musa anaangalia anashindwa, mtu ambaye ni mfalme Na nimelelewa kwake, kwa hivyo ninajua ako na nguvu zote. Saa hizi ukitumwa kwa mfalme utaanza kuona shida na matatizo, ushindwe mfalme huyu nitamwanzia wapi? Akaanza kusema sasa ninaenda kwa Firauni. Kwa Firauni hakuenda kama amepakuliwa chakula. Hebu sikia wakati alifika vile Firauni alimwambia. Ukisoma Exodus kuanzia verse 1 na 2 kuendelea inasema the first encounter with Pharaoh, Moses and Aaron walipofika mahali pale, chapter 2 verse 2 ya chapter 5 inasema, and Pharaoh said, umetumwa usiambie mfalme wachilia watu wangu waende. Na ndiposa ninakwambia ugumu ambao unapitia na shida ambazo unapitia zilikusudiwa na Mungu. Haleluya. Sikia vile Firauni anaambia Moses wakiwa na Aaron, and Pharaoh said, who is the Lord that I should obey his voice to let Israel go? I know not the Lord, neither will I let Israel go. Hebu sikia shida ya aina ile mpendwa. Umetumwa kwa mtu, lakini swali ya kwanza anakuuliza, Mungu ni nani? Hivyo ndivyo tulivyo. Shida zile ambazo tunapitia, askari wetu wanaingia mpaka kwa makanisa, wanauliza Mungu ni nani? Hawamjui, lakini Mungu wetu bado ana nguvu kama zile za kitambo. Mungu wetu bado anabadilisha, na tunajua shida ambazo tunapitia zilikusudiwa na Mungu, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wakati Firauni alikausha kichwa, Moses akaambiwa, sasa ishara ambazo nitakupatia, nitakutumia mtu huyu uanze kumtumia mapigo. Kukawa na chura katika nchi ya Israeli, maji yote yakageuka yakawa damu, chawa zikatumwa, kukawa na giza totoro, mawe, mvua ya mawe ikanyesha. Firauni akakausha kichwa mpaka historia hii ambayo unaijua dakika ya mwisho, kukawa na uuaji wa firstborn. Wakati damu wana wa Israeli waliambiwa mpake damu kwa milango yenu, ni kwa sababu malaika wa kifo anakuja leo. Huyu mtu hawezi kausha kichwa tu, lakini ninaenda kuwatembelea leo na ninaenda kuua uzao wa kila Muegyptian ndani ya nyumba hizo, na watawaachilia muende. Wakati waliuawa, Firauni akaitana usiku, akaita Musa na Aaron akawaambia, sasa ondokeni, na wakati mtaenda munibariki. Hebu angalia wapendwa, haikuwa safari ndogo. Ndiposa ninakuambia ugumu ule ambao unapitia si wa kukumaliza wewe. Unapitia ugumu Mungu akiwa na makusudi ili aweze kukukomboa kutokana na hali hiyo, ni kwa sababu ana makusudi mema na maisha yako. Wakati waliondoka, shida hazikuishia mahali pale, wakaondoka wakaenda, lakini wakajikuta wamefika katika Red Sea. Shida ambazo unapitia, huo si mwisho mpendwa. Wamejikuta wako katikati ya Red Sea na Shetani. Firauni ni ishara ya Shetani kwa sababu aliwafuata nyuma na mbele yao kuna Red Sea. Hebu angalia wakati huu ambao tuko, tumejikuta kwa hali ngumu kwa sababu tuko katikati ya korona na tuko katikati ya bahari ambayo ina kilindi kikubwa sana, lakini Mungu ana makusudi mema na sisi. Akamwambia Musa, huu si mwisho wako, shida hizi zote ni mimi nilitengeneza. Mungepitia njia nyingine ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini nilikusudia mupitie barabara hii ili niweze kumuonyesha nguvu zangu, ili muweze kunitumaini zaidi. Wapendwa, tutakapomtumaini Mungu zaidi, anaenda kukata bahari Shamu. Tunapomtumaini Mungu zaidi, anaenda kutupatia njia nje ya korona. Tunapomtumaini zaidi, makanisa yanaenda kurejea. Tunapomtumaini Mungu zaidi, anaenda kurejesha mabiashara zetu. Ni kwa sababu shida hii ambayo tunapitia, hakuna kitu ambacho Mungu hajui, hakuna kitu ambacho kimetoka Mungu nyuma. Yeye ana makusudi mema na maisha yetu. Kilindi cha bahari si kama ziwa la Naivasha mpendwa, si kama huo mto ambao uko mahali hapo kwenyu. Saa hizi wanasayansi wanasema hakuna mtu ashawahi ingia kilindi cha ocean ama Red Sea, ni kwa sababu it is very deep. Na wakati inaambiwa ni akina Mungu alisababisha wapitie huko na hawakupitia kwa matope wapendwa. Biblia iko wazi inasema walipitia on dry ground. Hakuna mtu alipitia pande ile nyingine apanguze viatu vyake. Kwa hivyo hii korona ambayo inakuja na vishindo, tunapomtumaini Mungu inaenda kukauka katika jina la Yesu Kristo. Haina nguvu kuliko kilindi cha bahari. Mungu wetu ni mwaminifu. Kama alikausha bahari Shamu, anaenda kuikausha katika jina la Yesu Kristo. Kama alikausha bahari Shamu, anaenda kukausha shida ambazo tunapitia, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wakati walipita pande ile ingine, shida zao hazikuishia mahali pale, wakafika katika jangwa la Shur ambalo ilikuwa na maji makali. Walipita Ita mahali pale Mara ni kwa sababu maji yale yalikuwa makali, yalikuwa makali. Wakamulilia Musa, wakaanza kunungunika, wakauliza mambo hayo yote ndiyo tumeyaona, lakini maji ya sehemu hii haikunywiki. Mungu akampatia Musa kijiti, akamwambia enda uweke ndani ya hayo maji, yakawa matamu, yakawa mazuri. Kwa hivyo shida zao hazikuishia mahali pale, mpendwa, kukawa na shida ya chakula. Walipopata shida ya chakula, Musa akamulilia Mungu, akamwambia wewe ndiye Mungu uliyetutoa katika nchi ya utumwa, kwa hivyo una uwezo wa kutukomboa. Akawapatia mana kutoka mbinguni. Katika chapter 17 walipopewa mana, wakaingia katika nchi za ahadi, wakaanza kupigana na Waamaleki. Waamaleki ambao ni ishara ya dhambi, walipigana na wao. Ikabidi Musa aende mlimani juu, akainua mikono yake ili aweze kumulilia Bwana. Wakati shida zimezidi, mpendwa, si wakati wako wa kuuliza ni kwa nini, si wakati wako wa kuuliza why. Unafaa kumuuliza Mungu, what do you want with me?
Yes.
What do you want me to do?
Amen.
Hebu angalia Musa wakati aliona Waamaleki wamezidi, akaenda mlimani. Hata sisi tunafaa kwenda mlimani. Makanisa yakiwa wamefungwa, wapendwa, si wakati wa kurudi manyumbani, si wakati wa kustarehe katika televisheni. Tufaa kwenda mlimani na tumulilie Mungu. Tutakapomulilia Waamaleki wanaenda kushindwa. Shetani huyu ambaye ni aina ya Amaleki, korona hii ambayo ni aina ya Amaleki, tutakapomulilia Mungu tunaenda kupewa ushindi. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, akampatia Musa ushindi. Ni kwa sababu yeye alikuwa pamoja na sisi. One overwhelming problem after the other. But these problems were a chance to trust God. Shida hizi zote zilikuwa ni nafasi ya kumtumaini Mungu. Kwa hivyo wakati shida zinakuja njia zetu, wapendwa, tunapewa nafasi ya kumtumaini Mungu. Wacha kumuuliza why, why this, why that. Ambia Mungu, what do you want me to do?
Amen.
What do you want me to do? Which way do you want me to follow? Wakati utajua ile siri, mpendwa, hautakaa chini ukinungunika kwa maisha yako. Ni kwa sababu Mungu wetu ako na makusudi mema juu yetu. Wakati mwingi, wakati tunajikuta gerezani, gereza wakati mwingine ni njia ya kututengeneza ama ni pulpit ya kufanya tuwe wahubiri. Hebu angalia wakati Yohana alijikuta katika kisima cha Patmo, alikuwa exile. Ilikuwa ni njia ya Mungu kumtumia na kumpatia ndoto ili aweze kuandika vitabu. Paulo wakati alikuwa gerezani, hapo ndipo alisifu zaidi, hapo ndipo alihubiri injili zaidi. Alipopelekwa kwa wafalme, hapo ndipo aliwaambia hata nyinyi mnafaa kumjua Mungu, ni kwa sababu ni vizuri. Saa hizi ugumu huu ambao tunapitia kama kanisa, wapendwa, ni nafasi Mungu ametengeneza ya sisi kuhubiria askari, ya sisi kuhubiria watu wale wengine, ni kwa sababu hiyo ndiyo iliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo jela yako si ya kukumaliza, hiyo ni njia ya kwanza kukufanyisha kazi. Wakati utasifu shida zako ama uulize why, your problems will start working against you. Ukianza kuuliza Mungu why, why, shida zako zinaona umelemewa na zinaanza kuwork kinyume na wewe. Lakini utakapomuuliza what do you want me to learn, Mungu anakupatia njia nyingine na unatoka ukiwa mshindi kama Musa.
Amen.
Principle number 4 inasema your path is directed by God. Your path is directed by God. Njia yako inaelekezwa na Mungu. Wakati tunamkaribia Mungu na tuweze kumulilia mpendwa, wakati tunamkaribia Mungu na tuweze kumuomba, anaanza kupeleka njia zetu. Musa wakati aliokoa wana wa Israeli na akawapitisha ng'ambo ile nyingine, Mungu akaanza kuandamana pamoja na wao. Lakini kulikuwa na shida kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na shingo ngumu, kama vile wewe uko na shingo ngumu mchana wa leo. Mungu akakasirikia wana wa Israeli akasema, mimi nitamaliza watu hawa. Lakini Musa akawaombea. Musa akaambia Mungu, ninaomba uwepo wako uandamane pamoja nasi, kwa sababu bila uwepo wako kuandamana pamoja nasi tutashindwa na serikali, kwa sababu uwepo wako bila kuandamana pamoja na sisi kanisa litarudishwa chini, kwa sababu bila uwepo wako kuandamana pamoja na sisi tunaenda kuangamia. Musa akaanza kumkaribia Mungu, akaanza kumuomba Mungu, akaanza kumuita Mungu ili waweze kuandamana pamoja nao. Wakati shida zimezidi, wapendwa, si wakati wa kukausha shingo yako, ni wakati wa kumkaribia Mungu. Na wakati unamkaribia Mungu, anakuwa rafiki wako wa karibu. Kwa hivyo wakati unamkaribia Mungu, point number 4 inakuwa your path is directed by God. Njia zako zinaanza kutengenezwa na Mungu ama zinaanza kuongozwa na Mungu. Hebu angalia Exodus 33 and verse 11 vile inasema, and the Lord spake unto Moses face to face, as a man speaketh unto his friend. Mungu akaanza kuongea na Musa Uso kwa uso. Haijalishi na maisha yako ya huko nyuma ilikuwa namna gani mpendwa, haijalishi umepitia njia gani. Miaka 40 Musa alikuwa amepotea jangwani akiona kana kwamba yeye hawezi kuwa mtu, lakini Mungu akangojea afikishe miaka 80. Alipofikisha miaka 80, hapo ndipo alisema sasa umemachua kiwango ambacho kinastahili. Watu wengi hujiangalia na wanaona bila kufikisha miaka, ukiwa na miaka yako 50 ama ukiwa na miaka yako 60 unaanza kuona sasa dunia imefika mwisho. Lakini hebu angalia Musa, Mungu amemtengeneza Musa miaka 40 anasoma na amewekwa katika nyumba ya Firauni. Miaka ingine 40 ako jangwani anatengeneza ndoa yake na anakaa na watoto wake. Alafu wakati amefikisha miaka 80, hapo ndipo Mungu anamtuma sasa, anamwambia sasa umequalify. Hata wakati ninakutuma kwa mfalme, miaka yako si ya kubishana. Utakaponena neno litaweza kutendeka jambo. Hatufai kujiepuka wapendwa, hatufai kujidharau, hatufai kujiona pweke ama kuona kana kwamba sisi hatustahili. Hebu angalia miaka 80 ndiyo Mungu sasa anaanza kumtumia Musa. Miaka 80 anamwambia sasa, ninataka uende ukomboe wana wa Israeli. Bila kujijua mpendwa, na kuuliza Mungu makusudi ambayo ako nayo juu yako, utajidharau. Bila kumkaribisha Mungu kwa maisha yako na kumuuliza unastahili kufanya nini, utakaa ukijichukia na kuona kana kwamba wewe hauwezi kuwa kitu. Mission ambayo Mungu alikuwa amekusudia Musa aifanye, alikusudia ataianza akiwa na miaka 80. Kwa hivyo ukiwa mahali pale nyumbani hauna sababu ya kujichukia. Kwa hivyo point number 4, tunapomkaribia Mungu, tunamkaribia, tunaanza kuenenda pamoja na yeye. Na wakati tunaenenda pamoja na yeye, utakapomjua Mungu zaidi, utakapomkaribia zaidi, urafiki wenyu na yeye unaanza kuwa mzuri. Anasema come and let us reason together. Mtakapokaa chini kama mtu na rafiki yake, Mungu anaanza kukupatia siri za maisha, anaanza kukupatia mwelekeo, anaanza kukupatia nguvu ili na wewe uwe mshindi kama watu wale ambao sisi husoma kwa Biblia na kusema fulani aliweza kusoma, aliweza kufanya jambo fulani akatoka akiwa mshindi. Ndio walipitia ugumu mwingi, haikuwa tu ni kukula chapati na madondo, lakini walipitia ugumu. Wakati walipitia ugumu, Mungu akawapatia ushindi baadaye. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs 3 verse 5 to 6, trust in the Lord and lean not on your own understanding. Wakati umeona hauna jambo unaweza jifanyia, ukiona maisha yako ya huko nyuma yamekufuata sana na uko na shida na matatizo mengi, usikae kwa mawazo yako mwenyewe, usitegemee mawazo yako mwenyewe, anza kumtegemea Mungu. Utakapomtegemea Mungu ni kusema ninakukaribisha katika moyo wangu, sasa anza kunisaidia, ni kwa sababu uko pamoja na mimi. Mungu akapelekana na Musa mpaka wakati Musa alifikisha miaka 120, akampeleka katika mlima ambao ulikuwa ni mkubwa, akamuonyesha nchi ya ahadi, mlima wa Moabu, akamwambia ndio ile nchi ya ahadi. Wakati utakapomkaribia Mungu, ataanza kukuonyesha mbingu, ataanza kukuonyesha kama vile alimuonyesha Stefano, Yesu Kristo akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ni kwa sababu walikuwa ni marafiki, na kwa sababu Stefano alikuwa ni mtu mcha Mungu, Mungu akamfungua macho, akaanza kumuonyesha mbingu. Wakati utatembea na Mungu, atakufungua macho, aanze kukuonyesha opportunities. Mambo yale yanaonekana kana kwamba yamefungana kwa maisha yako, Mungu ataanza kukufungulia, ataanza kukuonyesha nchi ya ahadi, ataanza kukuonyesha biashara za ahadi, ataanza kukuonyesha mke wa ahadi, ataanza kukuonyesha mume wa ahadi. Ni kwa sababu umemkaribia mpendwa. Hata nchi yetu tutakapomulilia Mungu, tutakapomkaribisha Mungu mahali hapa, hatutaanza kuulizana kwa nini tunapitia ugumu. Hatukuweko katika nchi hii by accident, lakini tuko hapa na makusudi ya Mungu. Tuko hapa na makusudi ya Mungu, ni kwa sababu ana makusudi mema na maisha yetu. Kwa hivyo kama unataka kumkaribia Mungu na mambo yako yafunguke, tengeneza urafiki na Mungu. Usiangalie maisha yako ya huko nyuma, usiangalie ugumu ambao umepitia, usiangalie shida ambazo zimekukumba. Kama Musa angeangalia ya Red Sea hawangeweza kupita, lakini aliangalia uwezo wa Mungu ambaye ana uwezo wa kukausha bahari ile. Tutakapoangalia corona hatutapita ng'ambo ile ingine. Tutakapoangalia serikali, makanisa, hatutaweza kuhubiri Injili, lakini tutakapoweka macho yetu kwa Mungu, Injili inaenda kuendelea na Mungu wetu anaenda kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unataka kuona Mungu siku moja na ushinde vita vyako vyote, lazima umkubali Yesu.
Bila kumkubali Yesu hauwezi pata ushindi. Watu wote ambao tunasoma katika Biblia hii tunawasoma ni kwa sababu walimjua Mungu, wakaweza kumjua kwa undani na yeye akawapatia ushindi. Kama unataka maisha yenye ushindi, lazima umkaribie Mungu, lazima umkaribie Mungu ili wakati Kristo anakuja kulinyakua kanisa utaweza kuandamana pamoja na yeye. Mungu huyu ambaye alikata bahari la Shamu, ili muweze kuonana na yeye, lazima umkubali Kristo. Yesu akasema katika kitabu cha John 4 and verse 6, akasema, Jesus answered and said, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Kwa hivyo kama unataka kupelekana na Mungu huyu alimpatia Musa ushindi, lazima umkaribie. Lazima umjue Kristo ili naye akutengenezee njia zako. Ukiwa mahali pale, ninaamini umebarikiwa. Sitaki nipitishe mahali pale, lakini ni vizuri ujue maisha yako ya huko mbele yanakuwa yametazamiwa na Mungu, na ni yeye alikusudia upitie ugumu ule ili akutengeneze uwe kitu. Ugumu huo ambao unapitia leo, Mungu ndiye ameutengeneza ili akunoe uwe kitu, na njia zako pia zinatengenezwa na Mungu. Wakati umemkaribisha, anaanza kutengeneza mapito yako ili muandamane pamoja na wewe. Ninataka nikuombee ukiwa mahali pale nyumbani ili uweze kumkubali Kristo na umkaribishe katika moyo wako, na utaweza kubarikiwa. Rudia maneno haya nyuma yangu na utaweza kupokelewa katika ufalme. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na nimetambua sadaka uliyoitoa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Kutoka leo ninakuamini na nimeamua nikufuate ili uniambie unataka nini na maisha yangu, niwache kuishi nikijiuliza ni kwa sababu gani ninapitia mambo haya. Ubarikiwe, unibariki na unipokee katika ufalme wako. Wacha nikuombee mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amekubali kukubaliana na wewe na kukaribia ufalme wako Bwana. Ninamuombea neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ninamuombea nguvu zako kwa kila jambo. Umpe neema ya safari, umfanikishe kwa kila hali, umpe nguvu za kushinda majaribu, umpe uweza Bwana wa kujua ya kwamba una makusudi mema na maisha yake. Asiangalie maisha yake ya huko nyuma ambayo aliyapitia akaona kana kwamba yalikusudiwa yammalize. Kama Moses alimuua mtu na ukamtumia, unaweza mtumia huyu. Kama Moses alimuua mtu na ukamkomboa na ukamtumia kukomboa wanao, unaweza mtumia huyu katika jina la Yesu Kristo. Sahau maisha yake yaliyopita Bwana, ukampa mwanzo mpya, ni kwa sababu hivyo ndivyo ahadi zako zilivyo, na wewe pekee ndiye msaada wetu. Pamoja na hayo, tunaombea nchi yetu neema, tunaombea makanisa urejesho Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ushindi, tunaomba nguvu zako kwa kila kitu ambacho kinatuhusu, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu. Tunaombea watoto wetu ulinzi wakiwa nyumbani, washirika wakiwa nyumbani, tunaombea ulinzi wako, uwafunike na wingu lako katika jina la Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo ambayo ina uwezo, ambapo malaika wa kifo wanapozunguka hataweza kuwapata watoto wako, hataweza kuwapata washirika, hataweza kuwapata watoto wetu wakiwa nyumbani, ni kwa sababu wewe uko pamoja nasi Bwana. Ninaomba amani juu ya nchi yetu, ninaomba amani juu ya dunia nzima. Mapenzi yako yanapotendeka duniani Bwana, ni kwa sababu wewe una makusudi na kile kitu ambacho tunapitia. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mweza. Tufanikishe na utuinue Baba, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu. Tunakuinua ni kwa sababu unaweza yote na haufananishi na yote, Mungu wetu. Tunakushukuru, tunakuabudu ni kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukishukuru na kukuabudu. Mpendwa, ninakushukuru ukiwa mahali pale kwa uvumilivu wako. Bwana akubariki na akutende mema, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mimi naitwa Pastor Mwangi wa kanisa la Recovery Gospel Church Maryland Kayole. Kama una mahitaji unaweza ukapiga hii namba na tutaomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. 0720 585368. Shalom, shalom, shalom. Amen.